Conséquence ya zambi unaweza kamata muda mrefu hauioni, lakini wanatuambia lakini haachake zambi bila kuyazibu. Hata siku zipite, madhara ya zambi itakuwa tu. Ndio maana tusinga aliacha zambi tutateseka. Zambi ya tamaa ya uzinifu inasimama kukuinukia, inasimama inatafuta kusema kufanya kwa mzinifu. Hapana, unapigana na usiingia kwa zambi. Mtu hawezi tena kasamehewa. Yuko naishi mdunia na ngoja tu. Unaona ni zambi haina msamaha. Saint-Esprit ku kitu moya kuogopesha sana. Juu Saint-Esprit inatumika ndani ya mtu wa Mungu. Hapana amri, hapana sheria. Sababu Mungu ni mfalme sana mkubwa, un chef. Chef anapanaka ma ordre. Tafanya hivi, tafanya hivi, msifanye hivi, msifanye hivi. Anatia amri, anatia utaratibu. Sasa mimi naenda kinyume ya zile utaratibu. Sasa mimi naenda kinyume ya gisi utaratibu Mungu alisema. Inamsirikisha Mungu na inakuwa dhambi. Ndio maana wanasema dhambi ni uasi. Uasi ni kusema kuko sheria ya Mungu, maagizo. Mungu anatia ligne de conduite, mtembee hivi, msifanye hivi na mfanye hivi. Wakati wote mie ama wewe unaenda kinyume ya gisi Mungu alisema, inakuwa uasi, unaenda kinyume ya sheria, ni dhambi. Na kila dhambi iko na makonsekansi yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukasema tena dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume ya gisi Mungu alikuongoza wewe utembee. Mungu anaweza kukuambia na kuorienter, tembea hivi. Sasa unaenda kinyume ya gisi Mungu alikuorienter utembee, unatembea selon mawazo yako, inamsirikisha Mungu, inakuwa dhambi. Amen. Mungu anakuongoza hivi, lakini wewe unaenda selon gisi unafikiri mzuri, unaacha maelekezo ya Mungu. Mungu akufurahii, Mungu anasirika, inakuwa dhambi. Na ile dhambi inakuwa na makonsekansi. Katika mafundisho yetu tulisema kwamba adui wa kwanza wa mtu hapa chini ya jua haiko ule mwenyewe kuna kupiga vita, haiko mlozi, haiko ule mwenyewe unawazia njoo adui. Adui wa kwanza wa mtu hapa chini ya jua ni dhambi. Bwana asifiwe. Dhambi ndio adui wetu wa kwanza. Ndio maana tunapaswa piganisha dhambi sana. Paske dhambi inazalaka vibaya vyote ambavyo mwanadamu anaishi. Juu thème yetu ni dhambi na madhara, makonsekansi yake. Makonsekansi ya dhambi ni mubaya sana. Dhambi inaleta shida. Dhambi inafungula milango ya kila maproblème, laana, mikoshi, maproblème, na mwisho inafungula mtu hukumu ya milele. Sema amen. Dhambi haina kitu kucheza nayo. Inaweza onekana paramani mzuri kwa yeye kuifanya dakika kidogo mbili tatu, lakini madhara yake inakamata maisha yako yote ya hapa chini ya jua, tena maisha yako yote ya baadaye. Tena ni mbaya juu inakamata hata vizazi vyako. Bwana asifiwe. Alors adui wa kwanza mtu ni zambi. Na leo tuna définir aina za zambi. Zambi inakamata maforme za mingi. Bwana asifiwe. Tukasema tena zambi ni nini? Zambi ni wakati mawazo yako na moyo wako inajaa giza. Wanaposema giza kwa Biblia inamaanisha zambi. Mawazo yako inakuwa na giza namna gani ama moyo wako? Ni kulingana na venye unapitiaka mawazo. Wakati mawazo yako yote yanakuwa mabaya, mawazo yako yote yanakuwa ni mawazo ya mbali na mapenzi ya Mungu, na moyo wako unaweka vitu mingi havionekani kwa macho, lakini vinalala moyo. Unaweza kuwa na chuki moya, chuki inaikala moyo, ni giza, ni dhambi. Hasira, wivu, magomvi, ile manunguniko inajaa kumoyo, ni giza iko mumoyo. Ile yote inalamshaka hasira ya Mungu, sababu anaona kusie inaikala. Wakati mawazo ya mtu inakuwa mbali, juu tulisema dunia ya kwanza ya Noa, Mungu aliposhuka kuangalia dunia, maandiko yanatuambia Mungu aliangalia njo mafikiri ya watu. Benye watu wana. Sasa akaona mafikiri ya watu ilikuwa mbaya kila siku. Mungu akadécider kuangamiza dunia kwanza. Maana anafikiri benye mawazo mkichwa mtu na tunawazaka vitu gani? Alors mara mingi Acte inaweza kuwa unashindwa kufanya acte mbaya, lakini moyo wako, mawazo yako inachafuka na bimawazo moyo ya buchafu, makonflikt na yala mumoyo, machuki moya inajaa kumoyo, ile yote inatia nafsi, inatia roho yako giza na mawazo yako giza, na ile yote ni zambi, inamchukiza Mungu, na ile yote kuna makonsequences. Jina Bwana barikiwe. Tukasema tena zambi ni nini? Tukasema tena zambi unapojua kutenda mema na uko na uwezo wa kutenda mema, kama uifanye, Biblia inasema kwako inakuwa zambi. Amen. Unajua kutenda mema, nikafanya kitendo ni kia mzuri, ni kia mzuri, lakini sio unashindwa kukifanya kile kitendo, kwako unageuka zambi. Unajua kusamee ndugu yangu ni mzuri, lakini unamfunga tu roho upendi kumsamee, inakuwa zambi. Unajua kumsaidia iko mwetamu ya dhaifu, na unaposhindwa kufanya geste juu yake, kwako unageuka zambi. Unapojua kutenda mema, ndugu yako mgonjwa kwa hospitali, eba kwenda kumwangalia hospitali ni mzuri, me uko na ile uwezo, me unashindwa kwenda mtizame, inageuka zambi. Maana unapojua kutenda mema, usipoyatenda kwako ni zambi. Alo zambi kuna maforme za mingi, na zile zote kuna makonsequences ya ajabu. Bwana asifiwe. Alo tunapaswa kufanya juhudi yetu yote zambi isirenye musie. Juu kama dunia iko leo gisi iko leo, dunia yenye inafikisha dunia mwa hii hali ambayo tuko nayo haina vitu mbili. Ndio maana nasema adui ya kwanza mtu haiko huyu unaona wazia adui. Adui ni zambi. Bwana asifiwe. Juu zambi inakata uhusiano ya mtu na Mungu. Zambi inaharibisha uhusiano, relation. Zambi inatupotezea mafavere mingi tunaweza kupata kwa Mungu. Sasa uhusiano unakatika, ile mafavere yote ambayo tuko na haki ya kupata yote pia inakatika. Amen. Ndio maana Mungu anaturekomande si batoto yake, anaturekomande tuishi maisha ya utakatifu. Anasema hivi, iweni watakatifu kama vile Baba yenu alivyo mtakatifu. Juu tuko natembea na Mungu, Mungu wetu mtakatifu. Mungu hapendi zambi. Mungu ashiriki yake na zambi. Zambi kabisa inapoingia Mungu anajitia kando. Halutusiache zambi itawale mioyo yetu, sababu tutapoteza vitu mingi yenye pasha kwa ya faida maisha yetu. Bwana asifiwe. Tena tukasema zambi, Biblia inatuambia Mungu akasikia maneno ya vinywa vyao, Mungu akakasirika, akadeside, akalapa na kusema aba watu nimebaidie nchi ya Kanani habataingia tena. Maneno yanatuambia Mungu akasikia maneno ya vinywa vyao. Maneno ya vinywa vyao ikamsirikisha Mungu. Zambi ni ile vitu tunasemaka vya kuchukiza Mungu. Binasirikishaka Mungu sana. Mungu anasikia maneno yenye kunatoka mkinywa ya batoto ya Mungu. Mungu anaisikia masiku yake. Na sasa tunamsirikisha Mungu inakuwa zambi. Bwana asifiwe. Mungu anasikia maneno ya vinywa. Unaona Mkristo iko anajinani, iko tulivu, iko bien, mais ukasikia bibi natoka mkinywa yake, hapana. Bila sasa Mungu anabisikia binakasirikishaka Mungu. Na bili yote vinakuwa na madhara. Ndio maana tunapaswa kuepuka kuangalia masemi ya vinywa vyetu, juu Mungu anabisikiaka. Tulisema ndani ya kitabu cha Deuteronome 1:34. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anasirika. Makonsekansi ya dhambi unaweza kamata muda mrefu hauioni. Lakini anatuambia lakini haachake dhambi bila kuyazibu. Hata siku zipite, madhara ya dhambi itakuwa tu. Ndio maana tusingaliacha dhambi itutawale. Dhambi ya tamaa ya uzinifu inasimama kukuinukia, inasimama inatafuta kusema kufanya kwenda uzinifu. Hapana, unapigana na usiingia kwa dhambi. Nisijimkosee Mungu. Unakamata ma precaution. Juu dhambi inatakaka mtu.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mtu akiona ndugu yake anatenda zambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atamupa uzima kwa ajili ya hawa wanaotenda zambi isiyo ya mauti. Kuna zambi iliyo ya mauti. Siseme ya kuwa ataomba kwa ajili ya hii. Yote yasiyo ya haki ni zambi, tena kuna zambi Isiyo ya mauti. Amen.
Na ule mtu ninaomba Mungu tana muondolee roho ya kiburi, roho ya kujihesabia haki, mpatie roho ya kujuta, roho ya kujitambua. Bwana asifiwe. Ndio vile tunapaswa kuwa naombeana. Kama ni dhambi isiyokuwa ya Biblia inasema, lakini kama mtu alifanya dhambi ya mauti hawezi kumwejua na tena msamaha. Bwana asifiwe. Unajua baraka ya kwanza ya mtu ni nini? Baraka ya kwanza ya mtu haiko kuwa na magari ya mingi, haiko kujenga manyumba, haiko kufanya mariage ya sisi. Ile yote ni baraka ya ovyo, iko ya muda. Baraka ya kwanza ya mtu ni kusamehewa dhambi. Biblia inasema heri mtu aliyesamehewa dhambi ambaye Mungu tena mhesabu kwako ni makosa. Bwana asifiwe. Jo baraka yenye mtu anapaswa kusamehewa na Mungu. Mungu anisamee tu. Mnajua Mungu ni mtakatifu apata gani? Mungu mwenye aliumba mbingu yote, Baba anakuwa iko honore heshima ya ajabu. Kuko ba malaika benye ba mjogele yake. Juu takatifu, yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Maana kuko watakatifu na watakatifu. Haiko ba malaika wote wanafikaka kule. Kuko bengine ba malaika abayamonaka, banamonaka tu Mungu peut-être ma circonstance. Juu utakatifu wa Mungu iko zaidi. Sasa ule Mungu wa vile mwenye anabudua dunia mzima akusamee wewe. Mie mwanadamu bulongo, mimi mwenye naishi kikimwili, kuko baraka kushindia hiyo. Bwana asifiwe. Juu kama Mungu anakusamee, anakupatia faveur yote. Faveur yote. Yeye akumbukake tena hivyo ulimkosea. Vyote na anakupokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa dhambi ya mauti ni dhambi tena ina msamaha. Sikiombo. Ukifanya dhambi maana ya mauti hata uombe msamaha namna gani? Pas question. Mtu hawezi tena akasamehewe. Iko naishi mdunia na ngoya tu. Unaona mwenye hapa mdunia kuko hapa kuko benye beshakuwa kondani abatasamewaka tena. Roho Mtakatifu ndio anaanza. Mimi banapataka na mke wake banauzisha shamba. Kisha banafika mbele ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu banamwona mtu awe kama ule mtu yuko rempli ya Saint-Esprit. Mtumishi wa Mungu Petro. Banaanza kusema bongo. Hii shamba tuliuza mwa hii priota. Unaona mtu mwenye yuko rempli ya Saint-Esprit. Bakristo wengine wanafanya dhambi ya kusema bongo mbele ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Isifi mtu tu mtumishi wa Mungu amuulize bwana, mbona onekana anasema bongo ya kujidefendre na conscience yake na yake ni bongo. Huko unaona mtu tu nawaza vraiment ni mtu. Bwana asifiwe. Kosa ya Anania Safira ilikuwa ni kosa gani? Ya kusema bongo mbele ya Roho Mtakatifu. Petro akamwambia, est-ce que vraiment unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:5, 1, 2, 3 nasema. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu unamwonaka iko na sura gani? Roho Mtakatifu unamwonaka kupitia les hommes de Dieu biko na banime na Roho Mtakatifu. Juu Roho Mtakatifu unajua atakaa ndani mwetu, atakuwa pamoja na sisi, atatembea na sisi, anakaa ndani mwetu. Sasa wewe unaona tu individu tu simple ni mtu nani? Mtumishi wa Mungu unamdanganya. Ah, haudanganyi mtumishi wa Mungu, unadanganya nani? Ni mapeshe grave. Roho Mtakatifu akwake na huruma. Roho Mtakatifu ana huruma, ni kitu ya kuogopa sana. Ndio maana Yesu anasema unaweza kosea Mungu Baba, unanikosea mimi Yesu, unanitukana. Mimi mwenye anatukana Roho Mtakatifu hana msamaha dunia sasa na dunia si hatari. Bwana asifiwe. Tuna mazambi mingi natuzunguka. Tunatembea na mazambi, tuko entouré na zambi nipo. Sasa tunapaswa kuishi maisha ya ajabu. Pour que tujisauve mwa hii maisha ambayo tuko nayo. Tunazunguka na mitego mingi ya shetani. Bwana asifiwe. Zambi ya mauti, zambi ya kwanza tumesema ni zambi gani? Zambi ya kutukana na Roho Mtakatifu. Mfransa wanasema ni blasphème. Kuna aina mingi ya kublaspheme kutukana na Roho Mtakatifu. Yenyewe natoka kusema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kama shingia mwa mtego wewe pia. Ndio maana tuko kipindi ya Mbele yake Mungu nisamehe. Tujipatanishe na Mungu. Amen. Amen. Ilisha wewe unasema Roho Mtakatifu, wewe peke zamiri yako nakwambia nini? Umejua kujidefend tu. Unaona mtu hata mwingine hawezi kufika hata ku repetition ama ibada, mimi anadanganya iko na programu nyingine anasema naye. Bwana asifiwe. Mtu mtumishi wa Mungu anatumika Roho Mtakatifu, haiko yeye, ni Roho Mtakatifu. Sasa utunezi vya merere yenye Anania na Safira walifanyaka. Balishi Petro anamwambia unafanya makosa. Ile shamba ilikuwa yako. Unapata courage ya kusema bongo mbele ya Roho Mtakatifu. Unapata courage ya kufanya bongo, kusema bongo mbele ya Roho Mtakatifu. Pale pale maandiko yanatuambia Anania akaanguka chini akakufa. Zambi ya kuoutrager Saint-Esprit. Maana unamdharau. Una mtu mwenyewe, mtu mwanadharau ndio unamdanganyaka. Sio kama mtu mwanamheshimia unaweza mdharau, unaweza mdanganya. Mtu mwenyewe unamheshimia unamdanganyaka, unampika, ushatoka mtu unasema, ushapanga mipango. Kama tampiga bongo ya hivi. Ah. Unaona Bakristo wanaweza kusema bongo. Bakristo wanaanza sasa zambi ya bongo ni zambi ya kidogo. Bongo. Ah, bana Biblia inatuambia kila msema bongo ni wa shetani. Sababu shetani ndio msema bongo tangia mwanzo. Shetani alidanganya ni bongo. Na Bakristo mingi mesha watu kusema bongo anasema ni péché kidogo. Bongo ni péché moja ya kabambi sana. Juu ni utomvu ya shetani na Mungu mwe. Juu shetani ni kusema bongo. Ndio vile wakati unaona kwa ile esprit ya kudanganya, uko na utomvu ya shetani, uko mtoto wa shetani. Sema. Tunapaswa kuepuka mabitu yote kuna madhara. Utajidefend na dhamiri yako ikurepo. Unaweza dhamiri, unawaza dhamiri yako kama ikuhukumu. Mungu si ni mkubwa kuliko dhamiri yako. Juu dhamiri yako inaweza kufa, inaweza lala. Juu Biblia ndio Biblia inatuambia kama dhamiri yako ikuhukumu, ndio inaweza fika isikuhukumu. Mais Mungu ni mkubwa kuliko dhamiri yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atakuhukumu. Tunapaswa kuja maisha yange. Hivi vitu vya kiroho haiko blague. Sasa tunafuata Mungu, haiko mzaa, haiko blague, haiko kufurahi tu. Na mimi naona watu mingi habakomprendre. Sasa tuko msiti ni kama mouvement kamoya au ni burafiki mwa butu. Hapana. Ni vitu vinaangaje vie yetu ya sasa na baadaye. Ya milele tukavikamata mo blague baba, tutapotea na tunafika mbele ya Mungu. Sema amen. Vitu vinakamata vie yetu yote. Tunapaswa kutembea na ange. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Waebrania 6 4 6. Zambi nyingine ya pili ya mauti. 4 6. Bwana Yesu apewe sifa. Tupatie Bwana utukufu.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wale waliokwisha kupewa nuru na kuonja zawadi ya mbingu na kufanywa washiriki wa Roho Mtakatifu na kuonja neno nzuri la Mungu na nguvu za dunia inayokuja, na kisha walianguka, haiwezekani kuwafanya upya tena
Haiwezekane kuwafanya upya tena, iko impossible Hata wakatubu.
hata wakatubu.
Endelesha.
Kwa sababu wamesulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwao wenyewe na kumupa haya mbele ya watu.
Kwa sababu wamesulubisha.
Amen.
Haiwezekane kufanya upya tena hata wakatubu. Zambi ya pili ya mauti. Bwana asifiwe. Unaweza rudilia tena mama pale kwa Biblia.
Kwa sababu wale waliokwisha kupewa nuru.
Kwa sababu wale waliokwisha kupewa nuru ndio banani? Wanaposema kupewa nuru ndio banani?
Wakristo.
Sisi tushapewa nuru ya neno la Mungu. Ndio si tushajua nuru ni neno la Mungu, nuru ni Yesu. Tulishapewa nuru, tushajua kweli ya neno la Mungu. Endelesha.
Na kuonja zawadi ya mbingu,
Balishaonja zawadi za mbingu, ushaona makarama za Mungu, ushazivivre jinsi Mungu anatumikaka. Sasa ulipata nuru, ukaanza kuvivre mazawadi za Mungu. Endelesha.
na kufanywa washiriki wa Roho Mtakatifu,
Kisha ukakuwa mshiriki wa Roho Mtakatifu, ukaanza tumika na Roho Mtakatifu, ukaanza kutumika vipawa Roho Mtakatifu.
Sifu. Endelesha.
Na kuonja neno nzuri la Mungu.
Ushaonja kutema neno la Mungu. Hii maneno ya Mungu ni ya mzuri. Ushaonja kutema maneno ya Mungu.
Na nguvu za dunia inayokuja.
Na nguvu ya dunia inayokuja, ulishavijua vyote.
Na kisha walianguka.
Kisha ulishaona vile vyote. Kisha unaanguka. Unaviacha, unakana ile imani yako, confession yako. Unarudia nyuma. Ay, ay, ay. Ni mtego. Bwana asifiwe. Wakristo tunafuatana. Wewe umeshajua nuru, unakia kupiga korenimana, Roho Mtakatifu anasema na wewe, anakutumikisha, ushajua buzuri ya maneno ya Mungu, kisha unaanguka, unakana ile imani, unaacha ile imani yako, unarudia mzambi. Ni zambi ya mubaya sana. Unaona kitu ya mzito pale nasema hawawezi tena kufanya upya. Impossible. Hata wakatubu. Sababu ya nini? Banamupatisha Yesu Kristo haya mbele ya watu. Bwana asifiwe. Ni zambi ya matata ya mauti, si ambayo tushajua chini mama. Si ambayo tushajua kweli ya maneno ya Mungu. Tushaonja makarama za Roho Mtakatifu. Tulishajua ahadi, tumaini tuko nalo kuingia mbinguni. Kisha juu ya dunia, marafiki, bandugu, maisha inakusukuma kuacha ile, unarudia nyuma, unarudilia muzambi. Ni danger. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia, inasema nini? Hawawezi tena kufanya upya hata wakati. Bwana asifiwe. Unaona watu wa vile mara mingi wanakuwa baliwazi. Kuna kwa ile roho nyingine inabakuyaka ile roho. Roho yenyewe inabakuyaka watu wa vile, roho gani? Roho ya upotevu ya kutokujitambua. Inalimaka watu ya vile. Jua alishaiwa kuelesha wewe ya Mungu vyote. Anakuwa na roho upotevu, anaweza zarau, anaweza blague, nilikuwa pata wakati bure kule mkanisa. Kwa nini unaona? Sasa maneno yanatuambia wale wa vile kwa hii haiwezekani tena kufanya upya. Ni mazambi za mauti zile ambazo watoto wa Mungu tunapaswa kuogopa. Zambi ya kumpatisha Yesu Kristo haya mbele ya watu. Bana tena unaanza lewa. Unaanza fuata banamuke, ulikuwa uokoka, ulikuwa mjakazi, mtumishi wa Mungu, unaanza vala mini-jupe, unaanza kuona unaanza lewa kwa barabara, mumanganda, ule Yesu ulikuwa unamshuhudia, unampatisha ya mbele ya watu. Ni dossier mbele ya watu. Sema amen. Haiwezi tena kufanya upya. Hata wakatubu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jua maana vitu ambavyo tuko nafanya vitu ya hapana fanya mzaa. Wokovu haina kitu kufanya mchezo. Wokovu tushepoteza papa asewi kuigru. Tuko na watu mingi bile walianza wokovu kumtumikia Mungu walikuwa na metushaona balishaanguka papa. Balishakuwa bapingaji. Bakuzarau. Ile ni roho gani na banime? Ile esprit na kuyaka. Unaona kila acte mtu anapoza kuko esprit na mwanimaka. Ndio maana wanasema kuko don de discernement des esprits. Karama kutambua esprit. Kunaweza kuwa esprit ambayo iko anime. Esprit ya upotevu sana kufikia. Na ufanya unakuwa na moyo mgumu ya kutokujitambua na kupuuzi maneno ya Mungu. Sasa nakuonya, unapuuzi. Kwa unaweza bachekelea. Huko na esprit yenye na kuanimia ya upotevu. Na ufanya unakuwa mgumu sababu ya vile ile esprit na bafataka ya kutokujitambua. Ndio maana wengine watu hawawezi tena kufanya upya. Ndio maana inabidi kuchunga wokovu mzuri. Sema amen. Ba mama, Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inatuambia shika sana ulicho nacho, mtu asije akakitwaa. Juu kapoteza wokovu kuirécupérer. Amen. Amen. Biblia inatuambia sema Esau alikuwa na neema kubwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, wa Isaka. Miaka ile kuzaliwa ya kwanza ya Isaka ilikuwa sababu haina maana. Alikuwa haina, akakubali auzishe juu ya supu, sauce. Yakobo alipiga sauce. Akasema kuzaliwa wa kwanza itanifalia nini? Wanipatie.
Nikuli cha nikuli. Biblia inatuambia akauzisha mzaliwa wa Biblia inatuambia alipoanza kuitafuta tena ile neema, alitafuta kwa machozi wala kuipata tena kwa machozi. Ile ni nini? Wokovu. Juu Bakristo, si Bakristo tuko bazaliwa wa kwanza wa Mungu. Ndio vile Biblia inatuita. Tuko bazaliwa wa kwanza wa sasa juu ya sosi ya dunia hii, juu ya raha ya dunia, juu ya maisha ya dunia, ndio sosi shetani iko napigia watu. Watu mingi banaacha wokovu, banaacha wokovu, banarudia nyuma, banaacha Mungu, banaanza tukana. Ili iliharibisha ikaacha na kwa maskini. Unaona wokovu sana ni ya watu mwa bashenzi. Acceptons. Mais siku utaitafuta baba kwa machozi, hautaipata. Mlango utakosha fungwa kwako. Mais neema ingaliko. Ndio maana Mungu anatutumia mafundisho. Sema amen. Bila tabia Esau alitafuta kwa machozi, saba alipata mloko yake Yakobo alibarikiwa. Isaka anamubariki. Esau alikuwa nyuma. Na mimi unibariki hata kubaraka kidogo na bakia. Babake anamwambia nishabariki mloko wako na baraka zote. Anasababu kama alifanya aliuzisha na nini? Sauce. Shetani anapiga sauce leo. Anapamba dunia ni sauce. Anakuja ni sauce. Unaweza acha wokovu yako juu ya sauce. Siku utaipoteza papa kuirécupérer. Ndio maana ile esprit ya upotevu na kulia na kutia moyo mgumu. Juu unampacha Yesu Kristo haya. Juu ya sosi ya siku mbili. Mais wokovu itakutafuta tu, utaitafuta ka tôt ou tard kule nyuma. Unaona watu wanafanyaka misja. Sasa iko na afya njema, anavala pantalon mzuri, jupe mzuri, kikwembe mzuri, anatumika kazi na muendelea bien, anawazaka na ndio anakuwa muyuai. Vile vya wokovu ni vitu gani? Hivi anaona maisha yanamuitika anawaza c'est tout. Bwana asifiwe. Ni kuko wakati Mungu anakutanaka na watu. Unaona kuko savant moya. Yeye ndio alikuwa anasema hivyo haya. Si Dieu existe, l'homme n'existe pas. Mais pourtant l'homme existe, c'est-à-dire Dieu n'existe pas. Akaleta ile mafundisho buyuai. Ase kama Mungu iko, make mwanamtu haiko. Mekisi mtu iko, make Mungu haiko. Akakatalaka Mungu kama iko. Nele mafundisho akafundisha watu. Batu mingi bakapotea ile mafundisho yake. Batu mingi bakakura ile mafundisho ya ule mtu philosophe moja Grek. Bwana asifiwe. Huyu wai seko na akili, vitu yote naendeka, anaona ça va, Mungu existe. Mungu akuwake, vile vya Bukristo ni ya bure. Mungu anaexiste. Ah, ile mafundisho kwa tile leo anapoteza ba mingi. Lakini saa ilipokaribia kufa, devant la mort, akatambua kama Mungu iko. Kuna wakati Mungu anakutanaka na mtu. Sasa vitu unaendeka unaona ça va. Kuko wakati utatambua Mungu iko. Mimi alikuwa shapoteza watu na mafundisho yake. Anake Mungu, mafundisho tingali leo sumu napoteza ba mingi. Sasa wale watu wote batabeba damu ya nani? Mbele ya kifo akasema kumbe ni kwanza Mungu iko. Parce que anatafuta na kutanana na Mungu face à face. Anakumbuka Mungu iko. Mimi alisha détruire watu. Ndio vile watu mingi wanakuwa na ile buywa. Tunapaswa kufanya angalisho. Wokovu tunaikamata mzuri. Hata maisha inaendeka mzuri. Jua kwamba chunga wokovu. Bwana asifiwe. Sosi ya dunia, success, luyengea watu, nani? Juu vile vinatutesa. Nijulikane na mimi ni kweli te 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 te. Papa vile vyote vinaweza tunapoteza wokovu. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia haiwezekani hata kufanya tena hata kwa sababu gani? Wanamupatisha mwana wa mtu haya. Banione tu mie hapa tena mimi. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa namhubiri Yesu, banaanza no manganda, naanza vala hivi, naanza kuwa star. Ni péché grave. Ni péché napeleka mtu mkifu. So rare be banaweza pata ile neema. Bwana asifiwe. Bana kuko bachache wanaweza pata ile neema. Twende kwa kufuata zambi ya mwisho ya mauti. Tushafika mzambi ya ngapi ya mauti? Ya kwanza tumesema ni ona, mwache ile mlango pale. Tushakataza pale msikuwe mnatoka pale. Ba diacre, ba protocole. Tushasema ba mzika bote mlikuwa batia kule. Hii ni fasi tu batumishi watakuwa wanapitia hapa kama kwa toilette. Bwana asifiwe. Hii ni fasi ya batumishi. Bote wanapitia kule. Ndio maana.
Watoto mnakuwa naenda kule juu, sasa mko na toilette mnapitia kule. Hii mlango unasuguaka hapa kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama mnasikia choo mnapitia kule, ile inakuwa inabakia ferme kabisa. Simu na mapaka watoto wote mnakuwa mnabatia kule nyuma. Sawa? Si tuseme amen. Kitabu cha Waebrania tu 10 26 27.
Waebrania 10
26 27.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana kama tukifanya zambi kusudi nyuma ya kupokea
Zambi ya makusudi. Aya ya no ni zambi mwa matata. Zambi ya makusudi. Bwana asifiwe. Ni zambi ya
makusudi.
njo zambi gani? Aina tatu ya zambi ya mauti. Bwana asifiwe. Zambi ya makusudi mfrasio wanaita zambi gani? Volontaire. Unajua hii ni zambi. Unaenda hapo na akili yako timamu leo. Unaona kama ushapanga mroho yako. Nenda pigana na ule mtu. Na unaenda kupigana ni zambi. Na roho kukataza. Na unakamata tu unaenda tu pigana naye. Na makili yako tena desio makusudi. Papa. Ile mazambi hapana mfano mzuri. Bwana asifiwe. Unaenda zini. Unakuzini. Hauwezi zini kama roho ya kwambie. Juu afanye ile metape yote. Unapatiana mara unakene mubaya. Mimi unaenda kuzini tu. Zamiri yako nayo. Ndio mazambi ya makusudi. Unaenda kuiba, unataka kuiba ni mubaya. Mimi unaenda na akili yako timamu. Na mimi unaenda vile. Ni zambi ya makusudi. Ni mazambi za mauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Makusudi tu mazima. Na unajua na roho ukataza. Mara nyingine watu walikukataza wakakushauria. Watu walikuwa hapana, ni unaenda tu. Ni mazambi za mauti zenyewe zikuwa na msamaha. Ni mazambi za mauti. Pale Biblia inasema papa, ile zambi ni mbaya sana. Bwana asifiwe. Maliza pale pale.
Maana kama tukifanya zambi kusudi nyuma ya kupokea kujua kwa kweli,
Ushajua kwa kweli kama ni zambi, ushapokea mashauri na maelekezo. Na unaenda tu bonema.
haibaki tena zabihu kwa ajili ya zambi.
Unasikia? Ukishafanya zambi ya makusudi bonema, hakuna tena zabihu, ofrande nyingine itatolewa juu ile zambi. Hakuna tena zabihu yenyewe ilitolewaka juu tusamehewe zambi ni zabihu gani? Mko anasema na sauti ya kabambi.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ndio zabihu yenyewe ilitolewaka juu itusamee zambi. Sawa?
Ndio.
Ni ile damu ya Yesu tu ndio zabihu, damu ilimwagika msalabani. Sasa unafanya zambi ya makusudi, damu ya Yesu haikuwaki tena na nguvu ya kusamehe zambi. Damu ya Yesu kuna nguvu ya kusamehe zambi zote. Ni zambi ya makusudi. Zambi ya makusudi, damu ya Yesu papa. Inasemaka hapa siwezi. Impossible. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana tuko nasimulia juu ya zambi na matukio yake na makonsekansi yake.
Amen.
Zambi iko na makonsekansi mbaya, inapaswa kuogopa. Tusianguke mwa mitego. Zambi iko na madhara ya kabambi. Biu ingine yenye inaweza tolewa juu samele zambi. Juu ile zambi Mungu aitakasa. Juu hakuna zabiu ingine yenye inasameaka zambi ya mtu. Ni damu balitufundisha dimanche iliyopita kazi ya damu ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Balitufundisha kazi ya damu ya Yesu, kuna kazi ya mzuri sana. Kinyume yake ndio kazi ya damu ya Yesu, kinyume yake hii. Bwana asifiwe. Vizuri viko, mimi na kiba yake ni kama kuna tu mazambi za mauti za makusudi, damu ya Yesu pale inashindwa kusamehe. Na kama isamini na kungoya ni nini? Ndio ile pale, ndio pale pale chini ndio pale wanasema. Maliza pale, ndio pale pale.
Lakini tazamia hukumu kwa woga.
Uoga maana hapa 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 hapa. Zambi ya makusudi ni zambi ya mauti. Tena ni zambi mbaya. Juu inafanyaka adhabu yote. Yesu alionaka, Mungu alionaka damu ya kondolo, damu ya ng'ombe haikuwa na uwezo wa Unaanza ngoja nini?
Hukumu
Hukumu namna gani? Na woga. Endelesha.
na ukali wa moto ulio tayari kula adui.
Unakuwa na ile ukali ya moto maisha yako.
Amen.
Ukali wa moto, moto ya milele itakuwa makali sana. Yenye watu watu kata. Ni moto ya makali ya ajabu. Sasa ile dhambi ya makusudi. Bwana asifiwe. Mara mingi esprit shetani anatumizaka ile mazambi juu ya kiburi tu ya mtu, una desida na kuoya bana kubembeleza, unakataa, unaenda bonema, unaji, unaweza unafanya mzaa. Sio unajiingiza mshimo. Bwana asifiwe. Unafanya dhambi siama, unajua na dhamiri timamu, ile ni mazambi yenyewe papa. Ukakuwa na répéter répéter ile makosa. Bwana asifiwe. Ukakuwa na répéter répéter. Amen. Unaweza wakati mmoja damu Yesu anasema hapa stop. Sitasamehe tena. Unaweza fanya ile Mungu anakusamehe sio unajuta. Mara pili, mekisha kwa mara tatu, mara nne. Damu Yesu anasema hapa stop. Yanabakia tu ni hukumu. Maliza pale mama Chibaba. Maliza verse, maliza. Maliza.
27 inasema, lakini kutazamia hukumu kwa oga na ukali wa moto ulio tayari kula adui. Mtu aliyedharau sheria
Ukali wa moto yenye itakula adui ni shetani. Sana naona ingia mwele hukumu ya moto juu ya dhambi gani? Dhambi ya makusudi ni dhambi ya kifo, dhambi ya mauti.
mauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uona yo uwe peko na yo watu, uwe peko na yo. Kupana karo unaenda kipana na dhambi yako safi. Unabahatishaka. Inakuwa surprise. Wenda loga mwenzako, si zamiri, unaenda nikapiga mtu ataku, na unaenda tu bien. Ule shanionea sana. Kwa nimpatie tu. Si zambi ya makusudi. Papa, Mungu afanya mchezo. Mara pili unaendelea vile. Papa, unajifungia mlango. Unangoja nini? Wanasema unangoja nini? Yenye nakubakia kwako ni ngoja nini? Hukumu na moto ya makali. Juu kwako msamaha tena. Sema amen. Sema amen. Unajua kwenda kwa mfumo ni dhambi. Mimi unaenda tu kwa mfumo bonema. Unaenda juu pate hiki na hiki. Nazamisha kunani? Papa ile mazambi ya kufanya na uangalishi. Mazambi za mauti. Unajua kukunywa pombe ni makosa. Na maisha kuonya. Mimi unaendelea tu kunywa pombe. Unafanya makusudi juu ya uwezo, juu ya pression ya watu, juu ya watu. Unaanguka mwale dhambi. Papa kuna jiloga. Sema amen. Juu unafanya siamo unajua na hii makosa. Mimi unajacha tu. Yenye nakungoa ni moto mkali na hukumu ya Mungu. Endelesha mama, malize leo.
Mtu aliyedharau sheria ya Musa
Mtu aliyedharau sheria ya Musa
alikufa pasipo huruma kwa neno la washuhuda wawili au watatu.
balimuua bila huruma après toi ushuhuda ya watu. Niko nafanya reference na Agano la Kale. Kisha narudia kwa Agano Jipya. Endelesha.
Munazania nini?
Mnawazia nini? Banaturudisha kama ni mfano. Kisha banaturudisha sisi hapa. Mnawazia nini?
Haikupasa adhabu kubwa zaidi kwa mtu yule aliyekanyaga mwana wa Mungu?
Inamubidi adhabu mkubwa mtu mwenye anakanyaga mwana wa Mungu. Maana unafanya dhambi ya makusudi, unakanyaga mwana wa Mungu. Una makusudi, maana unamsabote Yesu. Wanasema foulé au pied. Ndio ile Wafaransa wanasema. Eh? Unakanyaga. Kukanyaga foulé au pied ni kusema nini? Eh? Ni yale ya kudharau ya sana kitu kia heshima, kitu kitakatifu. Wewe unakikanyanga. Wewe unakanyanga, unasikanyanga ile damu Yesu ni heshima. Sio unafanya dhambi ya makusudi, maana milango Yesu huko unazara, huko na saboter, una négliger, ni sacré. Mais unaifanya juu ilikusafisha jana tena na jana yake, mais tena leo mle zambi wanakuwa uko na kisaboter. Baba ni pesha makali sana. Bwana asifiwe. Ndio maana mnawazia mwenye alikosea sheria ya Musa, watu watatu waliposhuhudia aliangamia mpaka kufa. Mnawazia mwenye anasabote mwana wa Mungu, na pale wanaongeza nini?
Na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa nayo kuwa kitu kichafu.
Aha. Aha. Kichafu. Na naona ile damu ya agano, ndio damu gani? Damu gani ni agano? Anaona sababu ni kitu ndio bana kizarau.
Kichafu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikusafisha. Mais leo unasabote tu unarudilia. Papa ni péché kabambi. Unasabote ya heshima, unakanyanga na zamani. Hukumu ya Mungu ni mapéché ambao mara mingi itapotezaka watu mingi. Sema amen. Baba, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe baba. Bamama, Bwana asifiwe. Inaweza kuonyesha anguka mwele zambi, ameshaanguka mwele zambi. Neema inafika kwako leo. Mara mingi Mungu akwake makali sana kama hayakuoni. Kama uyasikia neno lake kwa ukishasikia neno lake tunabakia sasa mgumu. Ndio unakuwa naona rigere. Mara nyingine unaanguka mwele zambi, Mungu anangana rehema kwako. Ni kufika tu unajipatanisha Mungu. Mungu anaweza kusamehe. Uli unafanyika zambi makusudi bonema na zamiri safi na nani na unakuya, mais attention, les zambi ni zambi ya mauti. Bwana asifiwe. Hakuna ingine zabiu yenyewe itatolea juu ile zambi. Bwana asifiwe. Maliza mama.
Kuwa kitu kichafu na kutukana roho ya neema.
Maana bana sema unadharau damu ya Yesu na unatukana tena, ni yali tena inaonyesha vile unatukana roho ya neema. Njoo roho gani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Unaoutrager Saint Esprit. Ile tena unaona ile inagusa mangapi? Inagusa damu na inagusa tena Roho Mtakatifu. Yenye tulisoma jana tulisoma ya kwanza, una blaspheme Saint Esprit. Maki na kamata ile ngazi, unamdharau Yesu, unasabote damu ya Yesu na unatukana roho. Unaona inakamata vitu tatu. Dhambi ya nini? Ya kwanza unasema unamdharau nani? Inaonyesha unamdharau nani? Yesu. Na ya pili, ile damu Yesu ilikusafisha unaikamata haina maana, unaisabote. Na ya tatu unafanya nini? Unatukana roho ya neema, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si dhambi ya kuogopa ile. Amen. Dhambi ya kuogopa. Dhambi ya mauti. Njoo aina tatu ya dhambi ya mauti ambayo tumekamata. Ni dhambi ambayo haina msamaha. Ukakuwa na rudile mahewa ile makosa. Ni hatari, ni hatari. Unaweza anguka limoya mara pili pa ignorance, nikakuwa mara mingi damu ya Yesu nasema pa je suis inashindwa kusamehe. Yenye nakungoya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Twende hasi kwa kumaliza mafundisho yetu. Tunamaliza, tunaenda kwa pointi ya karibu mwisho. Bwana asifiwe. Unaona mazambi ya mauti, hii mazambi ya makusudi mara mingi ni mazambi ile kabambi kabambi. Si ni vile? Si mazambi kabambi kabambi. Unaweza zini ukasema kabisa ni bon, ça peut arriver mais c'est kawaida. Unaweza zini nasema nilibahatisha tu, si nilikuwa siri. Mnapatanaga ma rendez-vous. Bwana asifiwe. Unaweza iba kabisa kama ama kuzini ama kuua ama kwenda kuloga mtu. Ni mazambi kama yenyewe unaipanga ama kupigana. Bon, kupigana nyingine inaweza tuka par surprise. Mwenye unaipanga mtu acha kukosea unamkaniaka, unasema leo sasa tena muone na baisha kuonya. Si mazambi ya matata. Bwana asifiwe. Tupashe fanya angalizo juu ni zambi ya makusudi pale nafanyaka vitu ya ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inafaka damu Yesu inakuwa nini? Haina tena uwezo ya kufanya nini? Ya kusafisha. Maana inakuwa ni nini? Mnaweza tutaingia mbinguni juu tuna matendo mzuri. Inataka tuingia mbinguni juu nini? Damu ya Yesu ile tu ile inatufungulia mlango wa kumwona Mungu. Hakuna kitu cha thamani sana damu ya Yesu. Ndio maana ukakosa kwenda mbele ya Mungu nisamehe. Mimi unaweza fanya makosa ya kurepete. Damu ya Yesu unashindwa kusamehe mtu. Na kama ikusamehe maana mlango wa mbinguni shafungwa kuwe. Unaangua nini? Hukumu. Amen. Tusome kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5:18 kisha nakamata 3:7 10 kwa kumalizia mafundisho yetu. 1 Jean 5:18. Kisha tutakamata ile 3. Amen.
Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Tunayua ya kwamba Fanya zambi. Kufanya zambi ni kusema nini? Mtu anaweza fanya zambi par accident. Anaweza teta par accident. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mekisha kwa kuteta kila siku ndio kufanya zambi. Amen. Ndio kufanya zambi, unadumu mwele zambi. Tuko tunaelewana? Tuko tunaelewana? Ndio basema mwenye alizaliwa na Mungu atende zambi, yake aishi mzambi. Amen. Anaweza sema uongo par accident. Maisha kwa uongo ya kila siku maana anaishi zambi ya uongo. Maana kuzaliwa na Mungu. Ndio nasema kila mwenye kuzaliwa na Mungu atende, maana aishi zambi. Anaweza fanya mudhaifu ya mwili. Anafanya zambi na anajuta, Mungu nisamehe. Maisha kuwa habitude. Wewe kila siku kuzini. Isha kwa maisha kuzini kila siku. Tena leo nilitengeneza kuzini, kesho kuzini, kuiba kila siku. Uko naishi mzambi, uko mtoto wa shetani. Mwenye amezaliwa na Mungu papa aishi ile mambo. Sema na ile zambi itakufunga ni ukamba ya kabambi.
Amen.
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 Endelesha.
Lakini yeye aliyezaliwa na Mungu anajilinda mwenyewe, wala yule mwovu hamugusi.
Aha. Lakini yule mwenye alizaliwa Mungu atendeke zambi anafanya nini? Anajilindaka mwenyewe. Wala shetani hamgusi. Tunapenda kuishi. Bwana asifiwe. Est-ce qu'on anajilinda? Kujilinda nisianguke mzambi, naishi mzambi. Bwana asifiwe. Kila mwenye alizaliwa na Mungu anajilindaka. Nisianguke mwa zambi. Nisitete, nisihukumu. Mais sio unajiachilia kila siku unaanza kuwa emporter na ile vitu, huko unaishi zambi, huko mtoto wa shetani. Mimi mwenye alizaliwa na Mungu anajilindaka mwenyewe na shetani afanye nini? Sio unajilinda shetani hata afanye nini? Hata kugusa. Bwana asifiwe. Kujilinda. Na nikazoeshana na musika sana. Na wanaweza fanya nao kesho uzinifu. Ngoja nijizuize. Ndio kujilinda hiyo. Nikaonekana urafiki sana, mimi naonaga nasemaka sana. Anaweza niambukize ile tabia yake. Ngoja nikamate mipaka. Bwana asifiwe. Mimi nasemaka kwa mazambi siwezi anguka ndani. Bwana asifiwe. Na mimi naona hata ni neema kwetu hapa kanisa la Arche. Depuis kanisa la zambi ya uzinifu. Mungu ashatusaidia batumishi ya Arche ile zambi iko sasa tushe dépasser. Depuis kanisa ilianzaka siaonaka kabisa mtumishi wetu mmoja aliingia mwa Bwana. Nani wa telefone? Bwana asifiwe. Mimi nasemaka zambi ya uzinifu ndio siwezi anguka ndani hata siku moja. Bwana asifiwe. Nilishindaka na siaoa na nindaoa nitaendelea kuishinda. Na ila iko mie peke. Presque watumishi yetu yote depuis tu ni nini? Ni mafundisho ya misingi tulipewaka hapa. Bwana asifiwe. Ni mafundisho ya misingi. Tu tulio kujilinda. Bantu anajilinda mwenyewe na shetani hawezi kumkamata. Basi zambi ya uzinifu wanafanya kwa kujilinda zambi ya uzinifu wanafanya. Banakimbiaka. Banakwambia fuyez l'impudicité. Uzinifu wa kushinda abaingo yake. Ni zambi iko na nguvu. Banakimbiaka. Zambi zingine wanaweza ziresiste, mais zambi ya uzinifu na zambi ya buchawi ya kuenda kwa wafumu ni zambi Biblia inatuambia inabidi kuikimbia. Uko na rafiki, unafikia na rafiki wapeleka mzambi uzinifu, utakuwa naye kesho mzinifu. Kimbia, achana na ule mtu. Ah. Yosefu salikimbiaka. Salitika mwite yuma. Salikimbiaka zambi uzinifu. Akatoka yuma mbele ya bibi ya Potifa. Memalipo Mungu alimpeleka kule mbele. Akamfanya tena kuwa mtu mkubwa. Potifa akakuwa tena mtu wake wa kazi. Mungu yuko fidèle. Kama zambi ibidi, kwanza ile zambi maandiko yanambia inabidi kimbieni uzinifu. Sababu ni zambi ambayo inaharibu nafsi na mwili. Iko na madhara. Ni zambi ya kukimbia. Ndio maana nakwambia mwenye anazaliwa na Mungu atende juu ya nini? Anajilinda mwenyewe. Na shetani anafanya nini? Unapenda kuona tu mafilmu ya mubaya kila siku. Si utaanguka mzambi. Mafoto tu iko exposé. Au jilinde. Kwa vile acha mafoto zenye marafiki, mafilme ya ovyo ovyo ya bamure na vitu gani. Ukaanguka tu utaanguka mwele zambi. Mimi mwenye anamjua Mungu anajilinda mwenyewe. Na shetani asemweza. Zambi inakuwa na raha siku mbili, hapana hata siku quelques minutes. Mais conséquence yake ni mubaya zaidi. Ushasoma pale ku 3 1 3 7 10.
Ni wa Shetani.
Papa, mwenye mtu asibadanganye, mwenye anatenda zambi ni wa shetani.
Mm.
Tulisema kutenda zambi ndio nini? Kuishi zambi. Maana unakuwa na zambi ya repetition ya leo na kesho.
Mm.
Ni wa shetani, hata ni mhubiri, hata ni mwombaji, hata ni nabii, hata iko na ni wa shetani. Basi badanganye, ndio Biblia inatuambia. Mtu wa Mungu anajichungaka. Hata ni nani basi ni wa shetani. Ndio vile maandiko yanatuambia. Endelesha.
Kwa kuwa Shetani anatenda dhambi tangu mwanzo.
Tata, wewe shetani anatenda dhambi tangia mwanzo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alionekana ili avunje kazi za Shetani.
Aha. Yesu Kristo alikuja juu auwe kazi ya shetani mwili yetu. Kazi ya shetani mwili yetu ni kazi gani? Ni kazi gani Yesu alikuja kudetruire? Ni kazi gani? Mimi nauliza, si niko nafundisha. Yesu anatuambia alikia kuharibu kazi ya shetani mwili yetu. Kazi ya shetani mwili yetu ni nini? Yesu alikia kuharibu ni kazi gani? Zambi. Ukishampokea Yesu maisha yako, Yesu atakuletea nguvu ya kuvunja tamaa ya zambi. Ndio kazi ya shetani, anakusukuma upigane, uibe, uzini. Mais kila mtu mwenye anapokea Yesu, Yesu alikuja kudetruire les œuvres du diable. Kazi ya diable ni kutupeleka kuzini, kuua, kupigana. Wewe ukisha kuwa wa Yesu, Papa atakupatia nguvu ya kushinda ile yote. Sema.
Amen.
Endelesha.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu atende dhambi, kwa sababu uzao wake unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu. Hivi watoto wa Mungu wanaonekana wazi
Watoto ya Mungu wanaonekana wazi, ndio wanajichunga wasifanye dhambi.
na watoto wa Shetani.
Na bashetani ndio batenda dhambi. Hakuna vya kunani. Hakuna wewe unaona mie niko tele na ubira mzuri, unaweza ubiri mzuri kama unatenda dhambi kwa shetani.
Mm.
Unaweza imba mzuri na sauti mzuri, magumu yako zinatembea mdunia mzima kama unatenda dhambi kwa shetani. Mtu asibadanganye.
Mm.
Ni watoto wa Mungu wanajilindaka.
Mm. Amen.
Jua nini? Maana watuambia semence ya Mungu inakaa ndani mwao.
Amen.
Mbegu ya Mungu. Ile mbegu ni nini? Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kila mwenye anamwamini Yesu, ile neno la Mungu inakuwa na mchunga. Ndio mbegu ya Mungu inaikaa mweye. Iko na katika ini mzuri, ini mbaya, anajizuiza. Mbegu ya Mungu kama iko mweye, utashinda dhambi. Uko na mbegu ya Mungu mweye, pour ushinde nguvu ya dhambi. Dhambi iko na nguvu ya ajabu. Ndio maana Yesu alikuja kudetruire les œuvres ya shetani. Il faut kuwa na neno la Mungu. Ndio maana Wakristo mko anakia kusikiza neno la Mungu. Ndio maana niko sababu wanashinda dhambi juu ya nini? Juu semence, mbegu ya Mungu inakaa. Uko na neno la Mungu. Nani anapenda apate nguvu ya kushinda dhambi asimame tuombe Mungu. Inatoka tu kwa Yesu yeye pekee. Amen. Amen. Tunamaliza mafundisho, tutaendelesha kesho. Tunaendelesha mercredi na vendredi tunamaliza. Vendredi itakuwa ni prière, itakuwa ya mchana. Bwana asifiwe. Juu ni iko congé, itakuwa fête du travail. Na tutafanya maombi. Na maombi yetu itakuwa ni maombi ya kuomba juu ya kazi. Bwana asifiwe. Kama watu wa dunia batafute juu ya kazi na travail, sisi tutaomba Mungu atubariki na makazi. Kila mwenye ana kazi ya pia participe mwele prière. Na wewe mwenye uko na kazi, fika kuombea kazi yako. Ama ya bwana yako, ama ya bibi yako, ama watoto yako. Mungu atubariki na kazi. Ndio itakuwa prière. Tutaanza 9h mpaka 13h30. Tutekala kwa maombi, kila mtu anaomba Mungu, kazi yako imezorota ina na ombea kazi ya mikono yako, na kama una kazi Mungu akubariki na kazi. Si tuteconsacrer kumulilia Mungu tu atubariki na makazi na makazi yetu tupate mafanikio. Ndio tutaclôturer ile mafundisho yetu. Sema amen. Alors unaalikwa na mimi naalikwa tufanye ile maombi. Mais kwa leo tunamalizia hapa. Tunasema hivi, tunaconclure hivi. Kila mwenye alizaliwa na Mungu hatende juu anajilinda. Tena juu ya nini? Neno la Mungu linakaa ndani. Yesu Kristo alikuja kuharibu kazi ya shetani ndani ya mili. Unaona inatumiza mzambi ni mwili. Mwili. Mwili inakusukuma kufanya dhambi, kulewa, kupigana, kuzini. Mi Yesu sana ikala mwili yako, atakupatia nguvu ya kushinda udhaifu ya mwili. Ndio ile mazambi. Sasa mwenye anapenda apate ile nguvu ni nani? Tusimame. Tena tunabatangazia Wakristo. Tuko mkipindi ya matengenezo. Hii neno la Mungu linakuja hapa. Mungu alituambia tuna 14 jours ya kujipatanisha na Mungu. Hatujue kwa nini Mungu alisema vile. Inaanza leo.
Dimanche na kamata 2 semaines. Unaposikia maneno ya Mungu, unapoguswa, fika ona tu mtumishi wa Mungu mwa okura semaine ujipatanishe na Mungu. Mungu anapenda tumeneni via sanctification. Usizarau zambi. Zambi ni adui. Zambi anaua. Zambi anatuharibishia, inaleta laana, malediction. Zambi ni kitu ya mubaya kupiganisha. Ndio shida ya kabambi. Sasa zambi inapoingia, tuitoshe kwa kutengeneza maisha yetu. Na tuombe Mungu nipatie nguvu. Ambia Mungu nakuwa mzoefu wa hii zambi. Na kukaka mwa hii zambi kila siku, zambi ya usherati, zambi ya ulevi, zambi ya bwizi. Yesu nipe nguvu ya kushinda hii zambi. Yesu nisaidie nishinde hii zambi. Njoo maombi tunaenda fanya kwa wakati. Sema amen. Mwenye anapenda Yesu amsaidie atie mkono juu. Tushinde zambi. Juu zambi kuna makosekansi ya mubaya sana. Zambi ni adui wetu. Asiomba Mungu sasa. Mungu atashusha nguvu yake atakusaidia. Karibu kwa maombi. Yesu tupatie nguvu kushinda zambi. Patie nguvu.